Ambapo unapata kufahamu, unapata kubarika habari mbalimbali za kimichezo zenye uhakika. Kama hujao subscribe, basi subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambapo muda ambapo wote tunakuletea. Naitwa Mchele the Great, and follow Instagram kwa jina hili hapo, utakuwa umefanya poa sana. Na story ambayo nakusogezea ni story kumuhusu beki katili Varane kutokea Simba Sport Club, ambapo endapo beki wa Simba Sport Club Henock Inonga Varane ataendeleza kiwango alichokionyesha mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy FC ya Botswana, utampa wakati mgumu sana mkongwe Joash Onyango kurudi kikosi cha kwanza. Watu wa mpira wamemkubali. Akida Makunda aliyewahi kutamba na Pan Africans, Simba Sport Club na baadaye kujiunga na Yanga Africans alisema kuwa Inonga ni beki mzuri, mtulivu na mpira na mpira anatoa pasi zinazofika. Anajua kucheza na mpira na anatumia akili kucheza na sio nguvu kama mabeki wengi walivyozoeleka. Ni mechi moja amecheza, lakini kiwango chake alichokionyesha mchezo ukiwa ni nje ya uwanja wa nyumbani, anahitaji kupongezwa. Ni mzuri, kama ataendeleza kiwango hicho anateteresha ugali wa Onyango ambaye amekuwa bora tangu amejiunga na Simba Sport Club kutokana na kuwa na vitu vingi ambavyo Onyango hana. Mfano mzuri ni kurukia mpira ya juu, kitu ambacho Onyango hana, lakini pia ana kasi, alisema Akida Makunda. Pia aliongeza kusema kuwa pia umri wake unambeba, anaweza kuwa hazina kwenye kikosi cha Simba Sport Club, kuzingatia Simba na wachezaji wenye umri mkubwa eneo la mabeki, wakati hivyo damu yake changa ikichanganywa na mmoja wapo anaweza kuwa bora na kuisaidia timu ya Simba Sport Club. Naye kocha msaidizi wa mabingwa wa soka Tanzania bara ligi ya wanawake Simba Queens, Martin Mseti alisema baada ya wadau kumzungumzia ubora wa nyota walioondoka Simba Sport Club ambao ni Clatous Chota Chama na Luis Jose Miquissone, sasa matunda yameanza kuonekana kwa usajili mpya kuanza kujibu. Ilikuwa ni swala la muda wachezaji kuanza kuonyesha uwezo wao, hasa usajili mpya. Sasa anatajwa Varane. Kwangu naona Simba Sport Club imefanya usajili mzuri, inaonyesha kuwa itakuwa bora. Baada ya huyo kuna majina mengi mazuri yanatajwa. Amefanya vizuri na ameonyesha utofauti kuwa yeye ni mgeni na amekuja kufanya kazi, alisema kocha huyo msaidizi. Lakini aliongeza kusema kuwa beki ya kati sasa inampa mtihani Gomez, kwani imekuwa na wachezaji wenye ubora. Kuna Onyango ambaye amekuwa bora tangu ametoa Simba Sport Club, lakini ujio wa damu changa utampa kazi ya kuhakikisha anajinoa vizuri ili kuonyesha ushindani wake. Awali Yanga walimtaka Varane wakati wa usajili, lakini walizidiwa kete na Simba Sport Club baada ya wakala wake kulielewa zaidi dau la mnyama na kumuuza mchezaji huyo. Simba Sport Club hivi juzi imecheza mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu huu 2021 2022, ambapo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0, ushindi ambao waliopata ndani ya dakika 5 tu za kwanza na kujihakikishia pointi 3 muhimu wakiwa ugenini kule Botswana. Waliochapa wa Botswana goli 2, goli la kwanza likiwa kimiani na Tadeo Lwanga, lakini goli la pili likiwa kimiani na Captain Boko ambaye tumeona mwanzo ameanza bila kasi sana, lakini sasa hivi tunaona anaendelea vizuri, na kama kasi yake ya msimu uliopita itarudi, basi kuna kitu ambacho kinaweza kikaonekana na Simba Sport Club anaweza kufanya vizuri pia. Lakini Simba Sport Club japokuwa wameshinda, tuseme wameshinda, lakini mchezo wao sio kama ambavyo tulikuwa tumezoea msimu uliopita. Mchezo msimu uliopita ni tofauti na mchezo ambao wamecheza hapo juzi wakiwa na Jwaneng Galaxy. Kikosi ambacho Simba Sport Club walianza nacho katika mchezo huo ilikuwa ni Manula, kulikuwa na Kapombe, kulikuwa na Hussein, kulikuwa na Henock Inonga Baka Varane ambaye amekuwa tishio kwa amekuwa tishio kwa beki ambaye alisajiliwa msimu uliopita wa Simba Sport Club, lakini naye toka amekuja amekuwa na moto. Joash Onyango amekuwa na Na moto wake. Sasa Henock Inonga Baka anakuja kumpa changamoto mpya, lakini kulikuwa na Wawa, kulikuwa na Lwanga, kulikuwa na Dilunga, kulikuwa na Sadio Kanouté Maestro ambaye alisababisha goli la kwanza la Simba Sport Club baada ya kucheza kona nzuri ambayo ilimpa mwanya Tadeo Lwanga wa kufunga goli la kwanza. Lakini kulikuwa na Boko ambaye ni captain ambaye alifunga goli la pili, lakini kulikuwa na Bwania, kulikuwa na Morrison Boko na Tadeo Lwanga kwa timu ya Simba wanakuwa ni wachezaji wa kwanza kufunga katika ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa 2021 2022. Lakini kulikuwa na Morrison ambaye tumeona challenge zake ambazo alifanya, changamoto ambayo aliwaletea safu ya ulinzi ya timu pinzani ya Jwaneng Galaxy. Lakini katika sababu ambayo mwalimu alikuwa nayo, kulikuwa na Beno Kakolanya, kulikuwa na Israel Patrick Mwenda, kulikuwa na Nyon, kulikuwa na Onyango, kulikuwa na Kenneth, kulikuwa na Kagere, kulikuwa na Mzamiru Yasin, kulikuwa na Duncan Nyoni Monster, kulikuwa na Peter Banda. Duncan Nyoni Monster na Banda ni maingizo mapya kwa upande wa Simba Sport Club ambao wameingiza kwa msimu 2020 2021. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivyoona katika mechi ya Simba Sport Club na Jwaneng Galaxy ambapo Simba waliondoka na goli mbili. Sawa. Ni ushindi mkubwa mnyama akiwa ishinda magoli mawili ugenini la clean sheet safi ambayo wameanza nayo. Nisema well done kwa mnyama, vile ndivyo timu kubwa Afrika hufanya katika hatua za awali za ligi ya mabingwa. Simba Sport Club imeshakuwa timu tishio, imeshakuwa timu kubwa kwa Afrika hivi sasa, ndio timu pekee ambayo inatuwakilisha katika mashindano haya kwa mashindano ya ligi kuu ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini unakumbuka Al Ahly katika hatua za awali hucheza kimkakati, sio burudani. Tumia nafasi haraka iwezekanavyo, kisha shusha kasi ya mchezo, tunza nguvu zako. Safari bado ni ndefu. Ndo Simba Sport Club kitu ambacho wamekifanya, wameanza kwa mikakati kimpango, magoli mawili yenye uhakika dakika 5 za kwanza, alafu wakatulia wakatunza nguvu na mwalimu mpango wako kwa umefanikiwa na wakatoka na pointi 3 muhimu. Lakini approach safi kwa benchi la ufundi la Simba Sport Club, ni wazi walifanya tafiti vya kutosha kujua Galaxy licha ya kuwa na vimo vya kutisha kwa wachezaji wa Galaxy, lakini Galaxy wao wana matatizo makubwa kwenye utimamu wa mwili. Kiufundi wakafaidika na hilo. Ligi ya Botswana imesimama kwa takriban miezi 18 sasa, yani mwaka mmoja na nusu, licha ya kufanya mazoezi ya Afrika Kusini. Mechi fitness ilikuwa ni tatizo kwa Galaxy. Simba kwa lazimisha mapema kwa kugombea mpira ya juu kwenye boksi lao, wakapata nafasi na kuzitumia kikatili. Aishi Manula, what a performance, one of the best goalkeeper katika bara la Afrika hivi sasa. Ni mtulivu mguuni, hesabu nzuri kwenye kucheza na kwenye kucheza cross, akili yake ilitumika zaidi katika mchezo huo kuliko mikono yake. Galaxy walijitahidi kucheza soka la pasi fupi fupi, lakini wakapata changamoto ya spidi. Simba waliblock vyema njia ya mipira na kufanya Galaxy wacheze mpira katika eneo lisilokuwa na madhara. Sio bahati mbaya Henock Inonga Baka kuwa beki bora wa ligi ya Kongo msimu uliopita. Ana maarifa makubwa kwenye kuhesabu mikimbio ya mshambuliaji anapovamia lango lake. Pasi yake ya kwanza kwa viungo inaharakisha build up ya ushambulizi. Morrison angekuwa serious kidogo, Simba angeweza kupata bao kutoka mguuni mwake. Alijiweka kwenye maeneo sahihi, lakini alikosa maamuzi sahihi. Galaxy walikamia sana, pumzi ikawa kisoda kwao. Matokeo yake wakacheza sana kwenye mdomo wa refa kuliko kupanga mipango yao. Well done John Bocco, well done Kanuti, a modern box to box, mtulivu na anafika haraka kwenye kila tukio katikati ya kiwanja. Simba Sport Club katika mchezo uliopita wamecheza vizuri, japo kama sio kwa msimu uliopita, sio kama msimu uliopita ilivyokuwa wanacheza, lakini ni mechi nzuri, fantastic, kwa kutoka na pointi 3 katika mchezo wa kwanza ugenini. Kitu ambacho kipo ni kufanya vizuri wakiwa nyumbani ili wajihakikishie ushindi zaidi. Malengo yao ni kufika nusu finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kitu ambacho kipo ni kupambana, watumie mwalimu atumie vyema wachezaji ambao yuko nao, mfumo wake uwafae wachezaji ambao yupo nao, hasa kwa wachezaji wageni, ili waweze kusaidia timu ya Simba Sport Club kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Naitwa Mchele the Great.